Ango Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mrito Mr. Mama, and shout out to you ambao wana subscribe na like na comment na kuzidi ku appreciate Bongo 24 kwa kusubscribe, kulike na kukubali kila kazi ambayo sisi tunakusogezea mjini YouTube na mjini Instagram. Mrito Mamen, kuja kupiga stories za msingi zinazohusiana na muziki na mabrother MTANGA. Nikukumbushe kwenye ngoma ya Haka Kademu Kanapenda Mizinga Utakawezo aliimba mabrother MTANGA kipindi hicho. Kama ulikuwa hujaizaliwa au labda umezaliwa lakini ulikuwa hujui ameimba nani, mabrother MTANGA naye aliingia studio, kuna vigoma vyake ambavyo aliishi navyo kwa muziki anaujua, na leo tutapiga naye story ambazo zinahusiana na muziki. Mabrother MTANGA, vipi?
Bwana salama, vipi hali bwana?
Safi, uko poa?
Namshukuru Mungu kwa kweli niko poa, hakuna kashida eh.
Una mambo mazuri.
Mambo ng'ari ng'ari.
Unajua zamani mimi nilikuwa nafikiria kuna bifu kati ya The Comedy Show na Original Comedy. Sasa hivi ujue nakuona Original Comedy najiuliza imekuwaje hapa?
Siku zote watu wanaofanya kazi moja huwa hakunaga bifu. Ni kama wachekeshaji wengi hawanaga bifu. Hasa kwa upande wangu mimi sijui kwa sababu ni mkubwa au vipi, heshima wananipa nzuri. Kwa hiyo watu ndio wanaona kama kuna kabifu kwamba Original Comedy na The Comedy, lakini mimi sioni kama kuna kabifu. Ni vitu tu ambavyo vya kutafuta maisha, kutafuta matonge, maokoto basi, lakini sio kwamba kuna bifu kwenye wachekeshaji. Wachekeshaji wengi wanaishi bila bifu. Ndio maana unakuta hata likitokea tatizo la mchekeshaji tunaungana wote, tunakuwa kitu hichi na tuna viongozi wetu mule, wakina Mkono, sijui wakina nani, wakina nani, wakina Tin White. Kwa hiyo bifu hatunaga sisi. Tunatafuta maokoto.
Bana, sawa, tuingie kwenye music industry. My brother MTANGA bwana, nafikiri sasa hivi umeliona mapiano the way ambavyo ina trend sana mitandaoni sasa hivi, na niliona kuna comment wanasema sasa hivi hata wa South Africa wanajuta kwa nini mziki wa mapiano ameuleta Tanzania. Kwa upande wako, kwa unavyoiona industry ya mapiano, mapokezi ya mashabiki, kipi kiendelezwe, kipi kiachwe, kipi kifanyike kwenye huo mziki?
Unajua mziki ni kama upepo unapeperuka. Kuna kipindi hapa Bongo zilikuwa zinapigwa biti za Nigeria tu na zilikamata kweli kweli. Kwa hiyo upepo ule ukapita. Ulipopita Msauzi sijui nani kaanzisha mapiano, wa Tanzania sasa tumelivaa kama koti letu. Mpaka wenyewe kule sasa wanapiga kelele. Na ndio maana unakuta sidhani kama kuna msanii wa mapiano kashaitwaga Sauzi akafanya show.
Bado.
Wale wanachukia kweli, yani wale sio kwamba wanatishia. Ndio maana unakuta wakiamua kuliamsha wenyewe kwa wenyewe wanaliamsha. Lakini sio kitu kibaya kupiga mziki wa mapiano. Cha msingi ubunifu uongezeke, kwa sababu sasa hivi wamekuwa wavivu kwenye kuandika. Nasikia kutu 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 kutu. Kutu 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 kutu. Mtu anaongea maneno mawili narudiwa tena kutu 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 kutu. Sasa wajitahidi kwenye kuandika, wajitahidi kwenye kutafuta message, biti zuri. Biti linabeba maneno ya aina yoyote. Lakini sasa mtu mwingine kusikiliza tu biti bila ujumbe wowote inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo wajitahidi kwenye kuandika message ndani ya mapiano, waweke na message mule mule.
Sawa sawa. Hapo hapo ambapo umezungumzia message, na nakumbuka kwenye post ya Roma Mkatoliki, msanii wa hip hop ambao kwa sasa hivi yuko zake nje ya nchi ya Tanzania, amesema mziki wa mapiano unahitaji vitu vikuu vitatu. Jambo la kwanza akasema usiimbe vitu vya msingi kwenye huo mziki wa mapiano. Jambo la pili, mzungumzie ex wako. La tatu akasema kuna maneno usiandike yale maneno ya kimsingi, yani uandika tu shu sijui chukutu chukutu, yani maneno fulani hivi. Akasema kwa muziki wa piano ni muziki fulani ambao ni simple sana, yani wewe ukiamua tuingie studio beat kali unaondoka nalo.
Roma yuko sahihi, lakini ukiangalia alivyoongea, uongeaji wake ni kama anakosoa kwamba hicho kinachofanyika ni chepesi mno. Yani uwe tu na biti nzuri, usiandike mambo ya msingi, wakati mziki ni mafundisho. Mziki ujue ni kama ibada. Kama unakumbuka Dr. Remi aliimbaga, mziki asili yake wapi? Mziki ni wito. Kwa hiyo mziki ni wito. Kwa hiyo unapotoa kitu, jaribu kuwagusa wale watu ambao wako kwenye hiyo issue unaiongelea, iwaguse. Lakini unapoimba tuku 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 kutukutu, na vijana wa sasa hivi wanaruka kwa kukuta klabu na vimini vyao, mablaza meno wamechana majinzi, yani ndio wanaruka kweli kweli, umeona. Ila sasa wale wazalishaji waweke tu message. Bwana, labda unaimbia kitu fulani, unaimbia kitu fulani, umeona. Mambo ya ex yamezidi sana. Ex wangu kaenda huku, ex wangu, na ile ni kwa sababu gani? Umri wao hauna muhimili wa vishindo vya mapenzi.
Kwa hiyo mapenzi yao yamekaa sana mwezi, mtu anaingia kwenye kulia.
Na ex
Naenda kulia wapi? Anaenda kulilia studio.
yeah.
Kakaa na mpenzi sana siku nyingi, wiki kaachwa au wameachana, anaenda kulia, umeona. Kwa hiyo kutokana na umri wao ule hauwezi kuhimili vishindo vya mapenzi. Ndio maana unakuta ex zimekuwa kanyima ugali, tumeachana. Ex wangu yule, afadhali aliwe na mbwa, sijui nini, umeona. Yaani imekuwa hivyo. Lakini akitokea mmoja akianza kuandika staili za message kwenye mapiano, ataubadilisha sana mziki wa mapiano.
Bana sawa, tukihamia huko sasa hivi kumekuwa kuna vita ambayo hakuna ambaye anaiogopa. Yaani namaanisha hivi, kuna kipindi wasanii walikuwa wakiona Diamond Platnumz anataka kuachia kazi, kuna wengine wanasita. Lakini sasa hivi tunaona kuna ubadiliko kwamba Diamond Platnumz anaweza akaachia kazi, by the same time Rayvanny naye akaachia kazi, muda huo huo pengine naye kuna new generation naye akaachia kazi bila uoga yoyote, bila kuwaza jambo lolote, kwa sababu nimeona hata Mavokali ameachia kazi mpya tu,
Nani Richi? Mabama vokali.
Mavokali ambaye aliimba ile makomando ile mapopo ya ameachia kazi tu mpya. Rayvanny ameachia kazi, Wasafi na WCB Lavalava ameachia, Diamond Platnumz ameachia. Marioo naye akatangaza na ujio wa ngoma yake inayokuja ambayo haogopi chochote, yani hilo likipita atakaye kaa mbele aondoke nayo. Pengine haya mabadiliko ndo yatazidi kukuza hii industry ya music kwa ujumla, uoga usiweke katika kazi.
Hiyo mimi naona ni ukomavu. Wasanii wanakomaa. Umeona, kwa sababu zamani waliokuwa wanavuma kizazi hichi kipya walikuwa ni watu wachache. Kwa hiyo ukisikia mwenzako kaachia, wewe unaogopa. Lakini sasa hivi sasa wamejua kwamba Watanzania wanapenda kitu kizuri. Hawajalishi nani kaachia nani kaachia. Kama Mavokali hiyo mapopo popo popo bado hatujalala. Umeona? Wanaona sijui haya. Ile nyimbo kaiachia tu na alikuwa hajulikani, lakini kwa sababu ni nzuri na yeye kaamini hii inaenda, hakuogopa. Kwa hiyo sasa hivi hawaogopi vijana. Anapima mziki wake, wanashauriana kama yuko na crew yake, tuiachie tuiachie. Zamani ndio ilikuwa hivyo, akiachia mmoja mwingine ananyuti. Mwingine kabisa haiwezi kuifunika ile. Wakati kumbe na yeye ana mashabiki zake. Kwa hiyo akitoa mashabiki zake wanapokea. Tanzania sasa hivi wanapenda vitu vizuri, mziki mzuri. Mziki unasikiliza hauna shida yoyote. Kwa hiyo mimi naona ni ukomavu wa mziki wa Bongo Flava.
Sasa.
Waende hivyo hivyo, hamna kuogopana. Wewe wazo lako uliweke ukatoe mwakani kwa sababu kuna mtu kati. Wewe likikujia imba achia.
Sasa.
Imeenda imeenda, imebuma imebuma, cha kubuma cha kubuma, cha kwenda cha kwenda tu.
Baada ya hizo kazi zilivyotoka, nimeona kuna post ya Chopa kwenye caption yake Instagram akaweka maki hapo kwanza ncheke. Chopa wa Harmonize akaandika maki hapo kwanza ncheke, alafu akasema nataka goma tuachie lini na Harmonize. Kwa nilivyoielewa maki hapo kwanza ncheke kwamba hizo kazi zilizotoka pengine bado hazina flavor au ladha ya kuifunika ngoma ya Harmonize ambayo itakuja au kuna nini? Labda brother yangu Mtanga tuichambue tu hiyo sentence, maki hapo kwanza ncheke, alafu mchague nyinyi goma tuliachie lini, pengine alikuwa anamaanisha nini Chopa?
Hapo pana mawazo mawili. Kuna kawazo ka biashara na kuna wazo la kwamba pengine ngoma yake ni kali kweli. Kwa hiyo ndio maana kajiamini kasema kwanza ncheke. Hii pia ni moja ya kujiamini. Kwa hiyo inawezekana ngoma ikawa kali au kwanza ncheke kwamba watu wastuke kwa ajili ya biashara hiyo single itakayotoka. Yote yanawezekana. Kwa hiyo walikuwa na haki pia naye ya kuandika hivyo, kwanza ncheke. Si uhuru mpana sasa hivi. Kila mtu anaandika chake kumponda mtu, maisha yanakwenda. Kwa hiyo yuko sahihi tu. Yuko kibiashara au yuko na ngoma kali kweli.
Studio narudi lini studio?
Studio kuanzia mwezi wa 8 naweza nikaanza kuchokoza chokoza vijimbo jimbo. Unajua mimi nyimbo zangu kama Bob Marley. Yaani ukitoa leo kademu kamizinga hadi leo ikipigwa watu wanaruka.
Sure.
Na maisha yale yapo mpaka leo. Umeona watu wanapenda sana mizinga. Kwa hiyo ni nyimbo kama za Bob Marley, inaweza kukaa miaka 50 natoa nyingine. Mimi sifanyi muziki kwa ajili ya biashara. Mimi nafanya for fun. Mimi biashara yangu ni comedy. Comedy na biashara zangu nyingine, lakini muziki mimi nafanya kama fani. Na umudu hii muziki ya kikomedi. Tunaenda nayo vizuri tu. Kwa hiyo mwezi wa 8 hivi, huu wa 7 uishe kwanza. Wa 8 naweza nikaanza kuingia studio. Kuna mengi tu, mengi tu, mengi.
Tayari magoma yapo muda wowote kabisa.
Mengi tu.
Sasa hivi new generation gani unamtabiria mazuri huko mbeleni?
Sasa hivi namuona na Marioo naye anakwenda, yule mcheza show Marioo.
Yule aloimba pombe pombe.
Ah, Chino Wanaman.
Yule si mcheza show wa Marioo.
Eh, Chino.
Kale kanakuja vizuri. Kwa sababu gani? Atasaidia wacheza show kujiongezea kazi. Wakimwona mwenzao sasa anasimama anapiga show mwenyewe na huku yuko kwenye ofisi yake. Hata wacheza show wengine atawa inspire kwamba jamani, kazi sio kucheza show tu. Kama una talanta ingia studio, ongea na bosi wako vizuri, ingia studio. Sio kwamba itakuharibia kazi yako, elewaneni tu, lakini uingie studio, fanya kazi. Kwa hiyo yule mimi namuona kama anaenda vizuri. Anaenda vizuri.
Chino anaitwa Chino Wanaman.
Ana muda mchache sana lakini mpaka watu wakasema huyu sasa ataondoka kwa Marioo. Lakini mwenyewe aliojiwa akasema mimi huku ndo nakofanya kazi. Hii ni fursa nyingine tu nimepewa. Lakini ofisi yangu ni hii huku. Kwa hiyo kale kako vizuri.
Namtabiria mema huko mbeleni.
Kwa sababu yeye anaenda na ile michezo inayotamba mitaani. Yani tunasemaga kama sisi kwetu kwenye comedy tunasema current news. Kile kinachovuma unaruka nacho. Ndio anavyokwenda yule pale. Sasa hivi nimeona katoa nyingine.
Yeah, hiyo magoma tu magoma ametoa ile ambayo yuko na Marioo pamoja na Jaiva.
Umeona kafanya vizuri mule.
Funga mageti.
Umeona, kwa hiyo yule sasa anavyokuja mabantu wajiangalie.
Tishio kwao.
Anakuja spidi sana yule. Alafu yeye jeshi la mtu mmoja.
Yeah.
Alafu ni umri mmoja. Na alafu staili kama zinafanana fanana za kurusha watu zile.
Okay. Sawa sawa. Shukran sana baba.
Asante sana. Thank you very much.
Yeah.
Asante.
Waraka Bongo 24, shout out to Chino Wanaman. Umekula maua yako kutoka kwa my brother Mtanga, legend huyu katika industry ya comedy, lakini pia katika industry ya music pia. Amesema bwana Chino ni mmoja ya wasanii ambao watakuja kufanya vizuri na anawatabiria mema kipindi kijacho, kwa sababu of course anapiga show zake za kudance, lakini pia ana unyama mwingi katika kuimba, na amesema bantu wajiandae. Mimi ni Tamam na hii ni Bongo 24. Shout out to you ambao una subscribe, like na comment. Shout out to you Mr. Director behind the camera. I see you my brother Ibra right there. Tukutana wakati mwingine. Ciao.